Ndugu zangu, chama chetu kinayo mikakati na mipango. Kabla mtu hajaja kusimama hapa, huwa tunampima, tunaangalia vigezo mbalimbali. Ndugu zangu, tumewachuja wagombea wa nafasi ya mwenyekiti, wa nafasi ya wajumbe. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeona kwamba wanatosha kuwa viongozi wa serikali ya mtaa katika mtaa wa Kibamba. CCM oye! Ndugu zangu, tumewapima na tumejiridhisha. Niwatoe shaka wananchi wa Kibamba, asiwaambie mtu. Tunaye jembe kwelikweli, anaitwa Sembuli Mgendi. Huyu ni mtu ambaye wakati wote anasikiliza mdogo na mkubwa. Tupigie makofi sana Sembuli Mgendi. Hajawahi kumbagua mtu yoyote. Kama chama tukaangalia, kwa nini tusimpe mtu kama huyu akaendelea? CCM oye! Lakini tunaye Abubakar Ngati, kijana mashuhuri, ana msimamo madhubuti, anatetea wanyonge. Mpigieni makofi sana Abubakari. Lakini ndugu zangu, tunaye Hamida, ana kila siku anapambana na kina mama kwa ajili ya mikopo. Chama cha Mapinduzi kikasema huyu anafaa kurudi kuwapambania kina mama. Hamida oye! Lakini tumewaletea vijana watatu wapya, hao ni hatari kweli kweli, wamekuja kuwa solution kwa ajili ya mtaa wa Kibamba wa maendeleo. Tunaye Dickson. Dickson huyu ni kijana ambaye tunaamini vijana wenzake mkimuunga mkono, maendeleo ya vijana yanakwenda kukua kwa kasi kubwa katika mtaa wa Kibamba. Dickson oye! Lakini Abduli mnamjua, anapenda michezo, anapambana na vijana wenzake, anahitaji kuona michezo kwenye mtaa wa Kibamba inakuwa namba moja. Abduli oye! Nani ana mashaka na Roda Charles yeye? Nani ana mashaka na Roda? Tumemleta Roda kama Chama cha Mapinduzi ili ndugu zangu mmunge mkono na mwisho wa siku tukapate maendeleo. Ndugu zangu, mgeni rasmi nimeyazungumza kwa kuchangisha ili kuwafafanulia wajue kwa nini Chama cha Mapinduzi tunayo imani na hao watu.